Mtazamaji wa WWK TV, mimi ni Samuel Thomas, na kama ambavyo tumekwisha kujuza katika matukio mbalimbali ambayo yanakujia kupitia WWK TV, chombo maalum kabisa, TV bora kabisa ya online ambayo inakuletea matukio kutoka kila kona ya taifa la Tanzania, inayomilikiwa na idara ya WWK Taifa, ni la kanisa la Tanzania Assemblies of God. Leo tupo katika kanisa hili la TAG hapa Kimara Mwisho hapa jijini Dar es Salaam, kanisa ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Ruth Tem, na kinachofanyika hapa ni kongamano kubwa sana, kongamano la idara ya WWK katika section ya Kimara Kusini, section ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu mkurugenzi Janet Selema ambaye ndiye mbeba maono wa section hii ya hapa Kimara Kusini. Nikukumbushe tu kwamba kongamano hili limefunguliwa na mtumishi wa Mungu mwangalizi wa section hii ya Kimara Kusini, lakini pia mkurugenzi wa jimbo Ruth Masembo ambaye ni mkurugenzi wa jimbo kwa upande wa WWK hapa katika jimbo la Ubungo. Amekuwepo mahali hapa, lakini pia amefundisha mambo mengi ambayo yatamsaidia mwanamke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lengo letu la kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yale yote ambayo yanafanyika kutoka hapa katika section hii ya Kimara Kusini hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas, tunakwenda kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria mahali hapa, mkurugenzi wa section, mkurugenzi wa jimbo, lakini pia na wengine wote ambao watatuambia nini ambacho kimefanyika mahali hapa, lakini pia nini ambacho wanatarajia ndani ya siku hizi ambazo watakuwepo mahali hapa. Tafadhali sana fuatana nasi. Mimi ni Samuel Thomas na nyuma ya kamera niko naye Eliam Ske. Tafadhali fuatana nasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu naitwa Lucy Masembo. Kwa neema ya Mungu mimi ni mkurugenzi wa jimbo la Ubungo, na wakati huu tuko kwenye makongamano ya sehemu, na leo tuko mahali hapa kwa kongamano la sehemu ya Kimara Kusini. Tumefika mahali hapa, wanawake wameitikia kwa wingi sana, na nilikuwa nafundisha somo linalosema mwanamke wa nyumbani mwa Bwana, na tumeona ya kwamba mwanamke ambaye anatakiwa kusimama au kuwemo nyumbani mwa Bwana ndiye mwanamke ambaye anajifunza kweli ya Mungu, anazijua njia za Mungu, atajua jinsi ya kutumika sawa sawa, atakuwa kiroho, na kwa jinsi hiyo hawezi kuwa mwanamke mwenye malalamiko, manunguniko mahali popote. Yeye ndiye atakuwa wa kusaidia kizazi chake, yeye ndiye wa kusaidia watumishi wa Mungu, yeye ndiye wa kusaidia watu wa Mungu, na yeye ndiye wa kutegemeza taifa hili, kwa sababu nchi au taifa Mungu ameliweka mikononi mwetu sisi wanawake waombolezaji. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba wako wapi wanawake wajuao kuomboleza. Kwa hiyo tumeacha hiyo nafasi kwa sababu tuliacha kuwemo nyumbani mwa Bwana. Tumefikiri kwenye shughuli zetu, tumefikiri biashara zetu ndio zenye kipaumbele kikubwa, lakini Mungu leo au Bwana Yesu leo anatutaka tukae nyumbani mwa Bwana. Kumbuka hata Yesu mwenyewe akafundisha walipokuwa wazazi wake wanamtafuta walipoenda pale Yerusalemu, wakamwacha. Yesu alibaki nyumbani mwa Bwana, alibaki hekaluni. Wazazi wakawa wanamtafuta, wanasema yuko wapi mtoto? Wakarudi wakamkuta nyumbani mwa Bwana. Wazazi wake wanamuuliza, umetutesa hivi? Mariamu anasema mimi na baba yako tumekutafuta. Akasema hamkujua ya kwamba ilinipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alianza kukaa nyumbani mwa Bwana akiwa mdogo, na hata alipoanza huduma alianza nyumbani mwa Bwana akitangaza ya kwamba Roho Mtakatifu yuko juu yake, amempaka mafuta kwa ajili ya kufungua. Sasa tusipokaa nyumbani mwa Bwana hatuwezi kujua huduma zetu. Tusipokaa nyumbani mwa Bwana hatuwezi kuwa baraka kama ambavyo mwongozo unatuambia tuwe baraka kwa watumishi wa Bwana, tuwe baraka majumbani mwetu, tuwe baraka kwa kanisa, tuwe baraka kwa taifa. Hatuwezi. Na hivyo tumesema tunataka kurejea, tuwe watu wa nyumbani mwa Bwana, watu wa ibada, watu wa kumtafuta Mungu, watu wa kuomba, wanawake wenye kusoma neno. Huko ndiko ambako tutapokea nguvu, tutaongeza uwezo wetu mkubwa kwa ajili ya kutumikia shauri la Bwana. Tumemwona mwanamke yule Ana, binti Fanuel, alikaa nyumbani mwa Bwana pamoja na ujane wake, pamoja na uzee, utu uzima wake, lakini alikaa nyumbani mwa Bwana mpaka kusudi la Mungu lilipotimia la kumleta Yesu Kristo Mwokozi kwa ulimwengu na hasa kwa taifa la Kiyahudi. Na hivyo na sisi wanawake tukikaa nyumbani mwa Bwana tutatimiza kusudi la Mungu lile ambalo analitaka tulitimize.
Katika kukaa kuishi kwetu hapa duniani, na hatimaye siku moja tutaondoka. Kwa hiyo kuwepo mahali hapa katika nyakati hizi lipo kusudi la Mungu ambalo anataka tulitimize. Tutalitimizaje? Ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Na tumeona pia kukaa nyumbani mwa Bwana ndiko tutakapoijua sheria yake, ndiko tutakapojifunza yale anayotaka tuyaishi. Tukikaa nyumbani mwa Bwana tutabarikiwa. Neno la Mungu linasema walipokutanika wawili au watatu, Mungu anakuwepo pamoja pale. Alafu akasema walipo na umoja, pale palipo na umoja Roho Mtakatifu anakuwepo, na zaidi sasa baraka za Bwana zinaachiliwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie wanawake. Tumesema wanawake wa jimbo hili tunatembea na hili neno la kwamba wanawake turudi nyumbani mwa Bwana. Tumeacha ibada za wiki, hatuonekani nyumbani mwa Bwana Jumatano, Ijumaa, tunaonekana tu Jumapili, na hiyo Jumapili tunataka ibada iishe haraka haraka, tuondoke tukimbie na shughuli zetu. Lakini sivyo ambavyo Mungu ametuitia. Mungu ametuita tukae tutulie kama alivyotulia Mariamu. Ala Mariamu alitulia miguuni pa Yesu. Yesu amewatembelea mahali pale. Martha akawa bize, anashughulika, anapika hili na lile, lakini Mariamu akasema mimi leo Yesu amenitembelea, nitakaa miguuni pake. Na Yesu akasema huyu amechagua fungu lililo jema. Biashara, shughuli na masumbufu ya maisha ni za muda tu, alafu zinatutesa sana. Tusipotafuta kusudi, tusipokaa kwenye kipaumbele, tutakuwa wanawake wenye mateso mengi kwa sababu tumeacha jambo la msingi. Tukikaa kwa Bwana kwanza, Bwana atatubariki, yeye atatuhurumia, yeye atatusaidia, yeye atatupigania, tutaponywa na mengi, kwa sababu huko kwenye kuzunguka zunguka tunakutana na magumu mengi, na hata majaribu mengine ni kama tu tunakuwa kama tumeachia, tumefungua mlango, lakini kukaa kwa Bwana kutatufanya tuwe salama.
Mimi ni mwangalizi wa section ya Kimara Kusini na ndiye mjumbe ambaye nimekuja kufungua kongamano hili la wanawake wa Kimara Kusini, jimbo la Ubungo. Katika ufunguzi wa kongamano langu nimezungumzia habari ya mabadiliko katika mwanadamu. Mabadiliko, kwa nini nifundishe mabadiliko? Kwa sababu mabadiliko, kila kitu kinabadilika kwa asili yake. Kwa hiyo kumekuwa kuna umuhimu kulingana na somo lenyewe au ufunuo wa masomo kwamba nifundishe somo la mabadiliko kwa sababu kila kitu kinabadilika. Na wakati nazungumzia somo la mabadiliko, ni kweli kuna watu tumewapoteza katika ndoa, tumepoteza katika biashara, watu wamepoteza biashara zao, kazi wamepoteza, vitu mbalimbali vimepoteza, wengine wamekata tamaa kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea katika maisha. Kwa hiyo kumekuwa na sababu kubwa kuzungumzia somo la mabadiliko ili kumuhuisha huyu mpya, mtu huyu aliyepotea kurudi, kwamba kumbe mabadiliko yanaweza kutokea. Akitambua hilo, basi mbele ya safari atajifunza namna ya mabadiliko yanapotokea afanye nini. Tukaonyesha njia ya kukabiliana na mabadiliko yakitokea, kwamba ipo njia, kwamba akae chini atathmini kwa nini yametokea hayo mabadiliko. Kwa hiyo tukafundisha swala hilo kwa ujumla, lakini tukasema zipo faida za mtu anapokuwa amebadilika. Faida mojawapo ni kwamba atakuwa amejua kwamba haya mabadiliko yanapotokea nini afanye. Kwa hiyo ndio maana tukaleta somo la mabadiliko. Baada ya kusema hayo, ni kwamba watu walikuwa na mwitikio mzuri na wamelipokea somo.